Hivi unajua nyama, mayai, samaki, kuku na parachichi ndio vyakula pekee vya mwanaume, eh? Kwa mfano wale ambao wamezaliwa hapa nyuma hapa miaka ya nyuma kidogo au ambao wameishi vijijini. Sasa sisi leo sometimes tunapoteza kumbukumbu au tuna nani, kwa sababu kuna wanaume sasa, oh, tumekuzwa na ugali, tumekuzwa na ugali. Hivi zamani alikuwa akishachinjwa kuku pale, paja anapewa nani? Kile kidai anapewa nani? Labda amechinjwa mbuzi pale, ameangushwa ng'ombe, vile viungo vya ndani vyote anapewa nani? Nyama the best alikuwa anapewa nani? Alikuwa anapewa baba. Sio kwa sababu ya ukoloni, sio kwa sababu ya baba alikuwa anafanya kila kitu, ni kwa sababu wakina mama wa zamani walikuwa wanajua. And mbaya zaidi hivi vitu hatuambiwi, wanajua hizi nyama vina umuhimu gani. Hivi siku hizi unakuta mtoto mdogo anakula paja, yaani baba yake anakula nyama, akaja anakula paja. Sijui, I don't know, is haki sawa, I don't know, tumelose our way. Okay, mwanaume siku hizi anajisifia anakula ugali kilo 2, lakini kila mayai matatu anajisikia kichefuchefu. Wewe yaani anaamini kabisa, ah, mimi kila kula mayai nasikia kichefuchefu. Yaani sauti yake, mwili wake anatumwa sasa. Unajua mayai anaongeza cholesterol. Anakwambia nyama sijui inasababisha uric acid, lakini pembeni amekaa na soda. Eh? Hivi unajua hii mambo ya estrogen, mambo ya kuleka vyakula vya wanga. Unajua kwa mfano kama mahindi, sijui basmati, sijui au kuku broiler, haya mayai ya kisasa yote ni kumfanya mwanamke mwanaume awe feminine, mwanaume awe na hormones za kike, estrogen, ili asiwe aggressive, ili asiwe na nguvu, ili asiwe na utashi wa kufanya maamuzi ni kila kitu. Kwa hivyo vyakula unapeta taratibu. Ile mbinu inatumika kwa Hitler. Sawa, Uingereza walimwekea Hitler chakula zenye hormones za kike ili taratibu imwathiri taratibu awe mpole na asiwe mkatili, asiwe na maamuzi magumu ili washinde vita. Unajua zamani kama wanaume walikuwa wanagombania wanawake, yaani wanapiga wanaume, wanachukua wanawake, wanaenda hivyo nao wakijipanga wanaenda kuchukua, wanapiga, wanachukua wanawake. Ilikuwa ni hivyo kwa sababu ya kukuza. Ila kugundua njia gani kumwezesha mwanaume ni kumlisha vyakula vya kike. Cha kwanza mahindi, wakakutia nani estrogen, mahindi ni GMO, wakakutia viazi mviringo, wakuletea mawali ya ajabu ajabu, sio wakuletea broiler, wakuletea mayai ya kisasa, wakuletea mayonnaise, wakuletea tomato. We keep feeling we eat in moderation, we eat in moderation. Kwa kutia matunda GMO, unajua nini? Una taratibu, mwanaume una matiti, mwanaume una kitambi, mwanaume una hips za kike, mwanaume unakunywa pombe, estrogen pombe is pombe, pombe ni estrogen hormone, ni hormone za kike. Ndio ilichokifanya kipindi hicho kutuwezesha wanaume, mpaka leo wanafanya kutuwezesha wanaume. Ndio maana wanakuambia usile nyama, usile mayai, usile nini, inasababisha cholesterol, uric acid. Target ni mwanaume, target sio mwanamke. Wanawake ni wapole sana, huwezi kumtawala mwanaume. Uona zalisho wa COVID ya wameuliwa marais wangapi? Rais wa Burundi ameuliwa, rais wa Tanzania ameuliwa, wa Haiti ameuliwa kwa sababu walikataa hayo mambo. Ila kuna vitu vingi wewe vikisemi. So kula vyakula halisi.